Ni hisia tu ya shabiki.
Of course, lakini Meshak hakukiona.
Alichotegemea sicho ambacho amekiona.
Lakini mimi nimejaribu kufikiri na nimekuwa nikiutazama usajili ambao Simba amekuwa akiufanya chini ya mwalimu Fadlu Davids. Ni kama namuona Fadlu Disemba inayokuja ama hata hii Disemba.
Nafikiri ni
Of course machaguo yote ambayo alikuwa anataka Simba wamempatia. Lakini mimi kitu ambacho nimejaribu kukifikiri kwa Fadlu, bado hana mbinu mpya. Na hata ukijaribu kuangalia namna ambavyo Simba alifika fainali kwenye kombe la shirikisho, unajua kuna wakati unakuwaga bana kuna bahati. Of course alikuja vizuri. Unapomzungumzia kocha bora unategemea kuona mabadiliko. Lakini kwa Fadlu Davids aina ya machaguo ambayo ameyataka yote amepewa. Au tutarudi sasa Fadlu ana mbinu lakini management inawapeleka wachezaji kuogelea na kula bata.
Sitaki kusema hivyo na sitaki kuamini hivyo. Ninachotaka kuamini ni kwamba ni mapema sana kwenye kukimbilia kukosoa aina ya vitu ambavyo mchezaji alikuwa anafanya uwanjani kwa takriban dakika 90 ambazo mwingine alizipata na mwingine ambaye hakupata, mwingine walao amepata 40, 10, 20 na 30. Unapoanza kumtathmini mchezaji hupaswi kuanza kumtathmini kwenye mchezo mmoja, kwa sababu unapata faida ya wewe kumtathmini kwenye maeneo ambayo yeye alikuwa anacheza. Of course wachezaji wengi ambao wamecheza Simba, naamini ama wamepata nafasi ya kucheza Simba, una uwanda mpana wa kukaa na kuangalia kwamba kweli huyu ni mchezaji kwa maeneo ambayo amecheza. Kwa mfano ukimwangalia, amemzungumzia Mahema hapo, ni moja ya mchezaji ambaye ukipita ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa mafanikio ambayo amecheza nayo akiwa Mamelodi, huwezi ukawa na mdauti. Of course ni mazingira yake mapya haya ya kazi ambayo amekuja nayo, au ni mazingira mapya ya kazi ambayo amekuja kufanya. Unapozungumzia eneo la uchezaji kutoka South Africa mpaka kuja Tanzania, ni mazingira mawili tofauti, kusini mwa Afrika na huku ni mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo ukiangalia kwa mchezo mmoja wenyewe wa tamasha ambao hauna tension kubwa kiasi hicho, sidhani kama kuna muda wa kuanza kulalamika. Pengine mtu angeanza kuniambia baada ya michezo 7 ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, basi hapa Simba kama amefanya bahati nasibu kwenye upande wa usajili ama wachezaji wamewakataa, waliangalia takwimu, naweza nikakubali kwamba ni kweli wamewasajili wachezaji bora kwa takwimu kwa maeneo ambayo walikuwa wanacheza, lakini hawajasajili wachezaji bora kutokana na mahitaji yao kwenye maeneo ambayo walikuwa wanahitaji. Hawa wachezaji ambao wamewasajili, to me naona kwamba ni
Wataifikisha Simba nchi ya ahadi.
wachezaji ambao wamewasajili kutokana na maeneo ambayo walikuwa wanaona wana mapungufu kwa msimu uliopita. Sasa mapungufu yao tutakuja kuiangalia yamerekebishwa vipi kwa hawa wachezaji ambao wanaingia. Tukija kuona hawajatoa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitazamia, pengine sasa ndio nitarudi kwenye kauli ya ushabiki kwamba aina ya wachezaji ambao wameletwa ni wa kawaida. Kwenye eneo la ushambuliaji, Simba msimu uliopita ni kweli walikuwa wanasema wanahitaji mshambuliaji ambaye ana extra factor ambazo zinaweza zikamsaidia mwalimu kwenye upande wa umaliziaji, au walikuwa wanakosa mtu ambaye ni mnyumbulifu ambaye anaweza akaibeba timu mabegani mwake pindi ambapo option ama tunaweza tukasema target ya mwalimu kwa mchezaji mmoja mmoja imefail, kwamba hapa ndio inakuja juhudi ya mchezaji mmoja mmoja uwanjani inapokwenda kuamua matokeo. Wamemleta Jonathan Sowah ambaye kwa msimu uliopita ndani ya kikosi cha Singida Black Stars tumeona ubora ambao alikuwa nao, tumeona namna ambavyo alikuwa anafanya vizuri zaidi. Maana yake kama alikuwa anafanya vizuri kwa kiasi hichi akiwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, wao waliamini kwamba huyu ni moja ya mchezaji ambaye anaweza kaja kutibu matatizo ya eneo letu la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ya magoli ambayo Simba waliyafunga msimu uliomalizika, msimu wa mwaka jana, hata ambaye amekuwa top scorer kwenye klabu yao ni eneo la kiungo. Maana yake hawakuwa na mtu mshambuliaji ambaye ukiachana Mukwala na Ateba, lakini hao wote ukiona na namna ambavyo walikuwa wanatumiwa ni watu ambao pengine unaweza kusema Mukwala ndio alikuwa anamtegemea zaidi, sababu Ateba anatokea pembeni. Sasa unamweka tu kwenye eneo ambalo kwamba kuna muda Plani ya mwalimu inamfanya huyu mchezaji awe katika eneo la pembeni ama atokee kwenye upande wa katikati kama kiungo wa mwisho. So kwa hiyo unaangalia matatizo yao wameyaona yako kwenye eneo la upande wa viungo labda wanyumbulifu, eneo la kumalizia kwa striker, lakini na kwenye eneo la ulinzi kutafuta basi beki ambaye pengine ana uzoefu mkubwa ambaye anaweza katibu matatizo kwenye upande wa kuzuia.